Baadhi ya wataalamu wa masuala ya utafiti kutoka nchini Marekani wamewataka watafiti nchini kuendelea kufanya tafiti mbalimbali zinazohusiana na mfumo wa ikolojia ili kuisaidia serikali kupanga matumizi bora ya ardhi katika sehemu za hifadhi yatakayosaidia kuokoa maisha ya viumbe hai ikiwemo wanyama na mimea. Hayo yamejiri katika kongamano la mtandao wa ikolojia ya kisiasa Pollen 2024 linalohusisha watafiti mbalimbali wanaofanya tafiti zao katika maeneo ya ikolojia na kuhusianisha na mambo ya kisiasa na uongozi, linalofanyika kuanzia leo tarehe 10 Juni hadi 11 2024 katika Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM.
Naitwa Mathew Buki Mabele, ni mhadhiri hapa Chuo Kikuu cha Dodoma katika idara ya Jiografia na Stadi za Mazingira. Ni mmoja wa waratibu wa huu mkutano. Kwa lengo kubwa la huu mkutano, kama ambavyo makamu mkuu wa chuo alivyoelezea mwanzoni, ni kujaribu kukutanisha watafiti katika tafiti ambazo zinahusiana na masuala ya mazingira na uhifadhi. Kwa hiyo mkutano huu unafanyika katika nchi tatu, Tanzania katika mji wa Dodoma, lakini vile vile na nchi ya Sweden katika mji wa Lund na nchi ya Peru katika mji wa Lima. Na mpangilio wa kuwa na hizi nchi tatu umetokana na namna mikutano ya kitafiti na kiakademia imekuwa ikifanyika, mara nyingi imekuwa ikifanyika katika nchi za Ulaya. Sasa mwaka huu tukasema, na katika nchi za Ulaya kunakuwa na changamoto moja ambayo inapelekea washiriki wa kutoka kwenye nchi hizi za Afrika na Asia kuwa wanapata ugumu kwa sababu ya pesa, lakini vile vile kwa sababu ya masuala ya visa. Kwa hiyo tukaona mwaka huu tufanye katika hizi nchi tatu ili tafiti zinazofanyika katika nchi za Kiafrika, tafiti zinazofanyika katika nchi za Amerika Kusini, namaanisha Peru, wale watafiti waweze kupata nafasi ya kuwasilisha matokeo ya tafiti zao bila kupata changamoto za kwenda Ulaya ambako kumekuwa na hizo changamoto kama nilivyozielezea. Kwa hiyo ndio msingi mkubwa wa kuweza kurahisisha watafiti kwenye nchi za Afrika na nchi za Amerika ya Kusini waweze kupata nafasi ya kushiriki. Kwa sababu tafiti nyingi za masuala ya uhifadhi na mazingira zinafanyika katika bara la Afrika, bara la Asia na bara la Amerika ya Kusini. Watafiti hawa kina Jim ambao wanatoka kule Marekani na Ulaya, lakini wanakuja kufanya tafiti kwenye haya mabara. Lakini sasa kwa utaratibu imekuwa kwamba unavyoenda kufanya mawasilisho ya hizi tafiti, tunabidi tuende Ulaya, wakati tafiti zinafanyika Afrika na Amerika ya Kusini na Asia. Kwa mwaka huu tukasema hapana, kwa sababu tafiti zinafanyika Afrika, zinafanyika Amerika ya Kusini, basi kuwasilishwa ziwasilishwe katika mabara hayo hayo. Kwa hiyo ndo msingi mkubwa wa kuwa na huu mkutano kwa mwaka huu.
Profesa James Igoe kutoka Chuo Kikuu cha Virginia, Marekani, idara ya anthropolojia, ila najulikana hapa Tanzania kwa ufupi kama Jimmy. Na leo nimefurahi sana kuwa hapa Dodoma kwenye huu mkutano wa Pollen, maana ni hatua kubwa ya kubuni mbadala wa urithi wa ukoloni wa utafiti kama alivyoeleza Dr. Buki hapa sasa hivi. Niendelea au nisubiri maswali?
Sasa pengine ni kwa nini, Bwana Jimmy, kwa nini sasa unalenga tafiti hizi kwenye nchi hizi za Afrika na Amerika Kusini? Lengo la utafiti kwenye hizi nchi.
Sasa kama alivyoeleza Dr. Buki, hizo eneo za hifadhi za wanyamapori ambayo zinagusa sana jamii wa hizo eneo zinafanyiwa utafiti sehemu kama Tanzania, sehemu kama Peru, sehemu kama Bara Hindi. Ndio. Hata hivyo ziko Marekani, maana zimeanzishwa Marekani, na hata zilivyoanzishwa karne wa 19 zimekuwa zinagusa maisha ya watu wa pale ambao walikuwepo kabla ya watu wa Ulaya kufika, sio? Kwa hiyo iko hivyo. Nikieleza hiyo nilivyoeleza kuhusu mbadala wa kuondoa urithi wa ukoloni wa utafiti. Tasema hivi, nimeanza hapa utafiti mwaka 91 nikiwa kijana. Nikifika hapa leo nimeshakuwa mzee.
Kwa hiyo muda yote kuna mabadiliko makubwa sana ambayo naweza kusema kuna dalili yake imeanza hapa mwaka 2014 wakati wamefanya hiyo imeitwa Green Economies in the Global South, Uchumi wa mazingira kwenye eneo za kusini, Na imeendelea kwa sababu alivyoeleza Dr. Boki, hata ukija hapa kwa nia njema kama mtafiti wa Marekani, napata maelezo ya utafiti wako, sana sana zinaingia kwenye mfumo za vyuo vya Marekani ama Uingereza ama Sweden. Uwezekano hizi kurudi hapa ni ngumu, na mara nyingi zinakuja kwa kudownload PDF, lakini watu kutoka, alivyoeleza Dr. Boki, watu kutoka Marekani, Uingereza, Sweden, hata Afrika Kusini kuja hapa inabadilisha tuseme mizunguko ya watafiti na inaweka matokeo ya utafiti ilivyofanyiwa hapa na nchi nyingine za Global South ziongewe hapa kwanza kabla ya kuongewa pale, ambaye ni hatua ya muhimu, lakini bado kuna kazi nyingi inayobaki.
Wanaofanya tafiti zao katika maeneo ya ecology ambao lakini wanahusisha ile na uongozi, mambo ya politics. Kwa hiyo ni namna gani siasa, uongozi unaweza ukaathiri utunzaji wa ekolojia, lakini pia namna gani kuna mahusiano katika uongozi uliopo lakini na utunzaji kuja ndio kikubwa. Na hii ni mtandao ambao una uko kidunia, lakini kwa sasa hivi unafanyika tuseme sambamba kwa nchi tatu: Tanzania, Sweden na Peru. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kama ni mabara matatu ambao kwa hiyo wengine wamefuatilia wakiwa online huko kwenye nchi zao. Kwa hiyo ni mtandao mkubwa wa kidunia ambao unaangalia namna gani kuna uhusiano wa uongozi na utunzaji wa ekolojia ya mazingira. Na yote ni kwa namna gani wananchi wanaweza kuwa katika utunzaji wa ekolojia. Na unapozungumza ekolojia ni mfumo mzima wa kimazingira, sio kuangalia resource moja, lakini mtandao mzima wa mahusiano ya viumbe na wanyama katika mazingira yetu tunaishi. Tunajifunza kwa namna gani wenzetu wanapo, kwa mfano ukiangalia Latin America na Africa tuko kwenye ukanda mmoja tropic, lakini kuna Europe ambao ni ukanda mwingine wa Mediterranean. Kwa hiyo ile hali ya hewa pia inatusaidia namna gani wenzetu wanapofanya nani zao na kuhusisha na za kwetu. Kwa hiyo ni faida tunapokuwa na huu muunganiko kuliko tuko na tafiti za upande mmoja. Tunapokuwa na mahusiano na tafiti zinatoka mabara mbalimbali ambayo ipo katika hali ya hewa tofauti, inasaidia pia kujifunza kwa wenzetu namna gani wanaendesha na sisi namna gani ya kuweza na umeona hata hapa kuna wengine ambao wamekuja, sio lazima kwamba wote wapo, pia wengine wameshiriki wako hapa ambao wanashirikiana na wataalamu wetu katika kufanya tafiti ndani ya nchi hapa. Lengo ni kwamba baada ya hapa kutakuwa na maazimio, na hii tukumbuke kwamba ndio la kwanza. Kwa hiyo kutakuwa na mengine yatakayofuatia katika baada ya hapa. Kwa hiyo kuna maazimio ambayo yatatoka baada ya siku tatu za mkutano za hii kongamano.